Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wameanza kuzunguka zunguka na kutafuta ubunge, udiwani, uwenyekiti wa mtaa au kitongoji kuanzia sasa, na kuwaonya, na kama hawasikii, naziagiza kamati za maadili na kamati za wilaya na mkoa za siasa ziwachukulie hatua kwa kadri inavyotakiwa na kanuni za maadili na uchaguzi ndani ya vyombo vya serikali. Hatuna nafasi ya kuhangaishwa na watu wanaotafuta uongozi kipindi hiki. Subirini mpaka mwezi wa 7 2025, Halmashauri Kuu ya Taifa itaamua tarehe ya kwenda kuchukua fomu. Kabla ya hapo unavunja kanuni. Na asifikiri mwana CCM yeyote kwamba akianza kampeni kabla akaja kwenye mkutano kama huu akapigiwa kura akawa wa kwanza, alianza kampeni kabla, alitoa rushwa, alitoa ahadi za uongo, alikivuruga chama, hata upate kura za wajumbe wote hutapita, kwa sababu ili uteuliwe kuna vigezo vingi sana vinatizamwa. Kura ulizopata ni moja. Je, ulizingatia maadili? Je, ulitoa rushwa? Je, ulianza kampeni kabla ya muda? Je, uliwachafua viongozi wenzako walioko madarakani? Kuna mambo mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo unaweza kuwa wa kwanza, lakini wakati wa uteuzi ukawa wa mwisho. Sasa ni watahadharishe wale wenye kutafuta uongozi, subirini mpaka wakati utakapofika.
Naomba nikubalie nitoe taarifa kwamba tumepokea fedha za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Wenzetu hawa wametuletea bilioni 3.173 na zimegawanyika kama ambavyo inaonekana hapo. Eneo hili limekuwa na baraka kwetu, wale wananchi wasiojiweza wamekuwa wakipata fedha hizi, lakini pia pamoja na miradi mingi kama ambavyo inaonekana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea na mradi huu muhimu wa TASAF. Next. Asilimia 78 ya wananchi wa jimbo la Hai wanajishughulisha na kilimo. Kwa hiyo pia fedha hizi tumeelekeza kwenye ujenzi wa skimu mbalimbali kama unavyoona Mwasha, Mkuu Sinde, lakini pia ujenzi wa daraja pale Bomang'ombe kulikuwa na kivuko kidogo ambacho kilikuwa ni adha sana kwa wananchi wa kata ya Bomang'ombe, tukapeleka milioni 3,500,000. Kazi ile imekamilika na wananchi wanaendelea, japo kuna changamoto kidogo ya ujenzi wake, lakini tunaendelea kufanya marekebisho ili wananchi waweze kupata huduma. Ukamilishaji. Kwa ujumla niseme fedha hizi za mfuko wa jimbo ni fedha ambazo zinaletwa kwa ajili ya kuchochea maendeleo, na lengo letu tunapeleka kwenye ile miradi ya ukamilishaji, na waibuaji ni wenye viti kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, zinakuja kwenye kamati, basi fedha hizo zinapelekwa kadri ambavyo tunapata, lakini tunapeleka kwa uwiano, awamu hii kata hii ikipata, awamu nyingine kata nyingine inapata. Kwenye ujenzi, kwa maana ya ukarabati wa miundombinu,